Tarehe 6 mwezi huu gazeti la Majira lilitoa taarifa katika ukurasa wa 6 ikiwa ni malalamiko ya mwananchi kubambikiziwa kesi katika mkoa wa Tabora. Malalamiko hayo yalikuwa yanamhusu Mussa Adam Sadick kwamba amebambikiziwa kesi, na baada ya gazeti hili la Majira kuchapisha kwenye ukurasa wa 6, Mheshimiwa Rais alisoma gazeti hilo ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba Mussa amebambikiziwa kesi ya mauaji namba 8 ya mwaka 2018 katika mahakama ya Tabora huko Tabora mjini, na kwamba baada ya kukamatwa askari polisi walimnyang'anya jumla ya shilingi 788,000, simu ya mkononi na mali alizokuwa amenunua kwa ajili ya wakulima wakati anaenda kwenye manunuzi ya shughuli zake huko Tabora. Kwa mujibu wa malalamiko yake yaliyoandikwa katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 6, baada ya kukamatwa Mussa Sadick aliwekwa kwenye kituo cha polisi Tabora mjini kwa kubambikiziwa kesi ya kuvunja na kuiba, na kuwa alikaa kituoni kwa muda wa juma moja, na alipopelekwa mahakamani alisomewa shtaka la mauaji ambayo yeye anadai alibambikiziwa. Mheshimiwa Rais baada ya kusoma barua hiyo kwenye gazeti aliagiza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ifuatilie malalamiko ya mwananchi huyo kwa haraka ili kujua ukweli wake. Baada ya maelekezo hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilifuatilia swala hilo na kufanya mahojiano na mlalamikaji ambaye yuko gerezani pamoja na kupitia nyaraka mbalimbali zilizopo katika kituo cha polisi Tabora mjini zinazohusiana na swala hilo. Katika kufuatilia malalamiko hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imebaini kuwa malalamiko hayo ni ya kweli, kwamba amebambikiziwa. Hii ni kwa sababu kitabu cha kuzuia wahalifu, yani detention register, kilichopo katika kituo cha polisi Tabora mjini kinaonyesha kuwa Mussa Adam Sadick alikamatwa tarehe 21 mwezi wa 6 2018 kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba, na aliingizwa mahabusu ya polisi saa 9 alasiri siku hiyo. Vile vile kitabu hicho kinaonyesha kuwa tarehe 29 mwezi wa 6 2018, yani baada ya wiki moja, mlalamikaji alitolewa mahabusu saa 2 asubuhi na kupelekwa mahakamani. Tarehe hiyo hiyo alifunguliwa kesi ya mauaji namba 8 ya mwaka 2018 ikionyesha kuwa tarehe 6 mwezi wa 5 2018 akiwa katika barabara ya Kazima Tabora mjini alimuua Jackson Thomas. Aidha, wakati wa kufuatilia malalamiko hayo, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilibaini kuwa tarehe 1 mwezi wa 7 2018 alikamatwa mtu mwingine tena anaitwa Edward Matiku kwa jina jingine Nduli kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba, na mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 2018 naye aliunganishwa katika shauri la mauaji namba 8 2018 kuhusiana na mauaji ya Jackson Thomas. Baada ya kubaini hayo, mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 2019, yani mwaka huu, niliwafutia washtakiwa wote wawili mashtaka hayo na mahakama ikawaachia huru. Baada ya Mheshimiwa Rais kupokea ukweli wa malalamiko haya na hatua nilizozichukua, anampongeza Mussa Adam Sadick kwa ujasiri alioonyesha kwa kuweka wazi malalamiko yake. Vile vile Mheshimiwa Rais analipongeza gazeti la Majira kwa kufanya uchunguzi na kuchapisha habari hizi zenye ukweli. Mheshimiwa Rais anavishauri vyombo vingine vya habari kuchunguza na kuchapisha habari zenye ukweli na kwa kuzingatia maslahi ya taifa. Tusichapishe habari tu kwa imani tumechapisha, lakini lazima tuangalie na maslahi ya taifa. Aidha, mamlaka husika ndani ya jeshi la polisi inatakiwa ichukue hatua kwa wale wote waliohusika na tukio hili kwa lengo la kukomesha tabia kama hizi zinazochafua serikali kwa wananchi wake na dunia nzima.
Nafahamu baadhi ya hatua zimeshaanza kuchukuliwa, lakini bado lazima wafanye uchunguzi zaidi tujue ni kwa nini wamefanya hivyo. Naomba nichukue nafasi hii kuwataka mawakili wote wa serikali wanaofanya kazi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, waendesha mashtaka wote nchini niliowakasimu mamlaka ya kuendesha kesi za jinai na vyombo vya upelelezi vyote kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria bila kumwonea mtu yeyote, na lazima azingatie maslahi ya taifa. Hatua za kinidhamu na za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi ya wote watakaokiuka maadili ya kazi zao.